La Kabete baada ya mwanamume mmoja kumfukua mkewe aliyefariki miaka 2 iliyopita kwa ajili ya kufanikisha uuzaji wa shamba lake, kulingana na mwanamume huyo. Hata hivyo, mtazamaji, hatua hii ilifuatia agizo la koti na wala sio agizo lake yeye mwenyewe. Mtazamaji, tutizame taarifa hiyo kama tulivyoandaliwa na ripota wetu.
Ya Wambui itolewe hapa, itolewe kwa shimo, hiyo mifupa ipelekwe pahali pengine, ipelekwe pahali yeye anajua pahali anapeleka. Sisi hatujui pahali anapeleka, lakini kwa sababu wamekuja asubuhi wakatukuta hapa, kwa hivyo hatujui anapeleka wapi na anaenda wapi, lakini tuko na uchungu kabisa, kwa sababu hawa watoto watapelekwa wapi na watakaa wapi? Serikali iingilie, kwa sababu hawa watoto hata hawajui pahali pengine.
Mpango yangu ni kuuza hapa, nimenunua already title iko kwa nyumba, iko kwa nyumba title ya Kiserian na Kinangop.
Sema hivi ipewano kama ni hata kama ni siku 3 ama siku 4, tujue huyo atolewe hapa, tuende tafuta kwa kushiba shimo. Shimo ni siku moja kushiba ama siku 2, tunaelewana? Ndio tupeleke hii mwili.
Na mtazamaji, kufikia